Hali gani mtazamaji wa Global TV, kipindi chako cha SPOTI HINTS kiko hewani. Mtangazaji wako ni mimi Saleh Ali Jembe, na moja kwa moja kama ilivyo ada yetu tunaanzia nyumbani, lakini tukipata habari kutoka nchini Omani. Kocha wa zamani wa Simba na beki pia wa timu hiyo Talib Hilali, ambaye sasa anaifundisha timu ya taifa ya soka la ufukweni nchini Oman, amesema Simba hawapaswi kujadili muda mrefu kuhusiana na penalti aliyokosa nahodha wa Simba John Raphael Bocco katika mechi dhidi ya TP Mazembe. Bocco alikosa penalti hiyo katika mechi ya kwanza ya robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika, wakati mechi hiyo ikipigwa kwenye uwanja wa Taifa na mwisho kuisha kwa sare ya bila kufungana. Talib amesema Simba wanachopaswa kuangalia sasa hivi nini watakachokwenda kufanya Lubumbashi. Swala la penalti ya Bocco ni sehemu ya mchezo na imeshapita. Akizungumza kutoka jijini Muscat, Talib ameiambia SPOTI HINTS kuwa Simba bado ina nafasi na dakika 90 za pili haziwezi kuwa za TP Mazembe peke yake, bali inategemea maandalizi ya Simba yatakuwaje na nini watakifanya kwa ajili ya mechi hiyo, lakini bado wana nafasi ya kusonga mbele kama watajiandaa vizuri. Kocha wa Yanga Mwinyi Zahera, raia wa DR Congo, amewaambia wabunge pamoja na wadau walioisapoti klabu ya Yanga katika hafla ya uchangiaji wa klabu hiyo iliyofanyika mjini Dodoma kwamba mwakani au msimu ujao wa ligi kuu bara timu yake haitakuwa na maneno mengi zaidi ya kukipiga uwanjani. Zahera amesema maneno hayo alipopata nafasi ya kuzungumza baada ya kukaribishwa mbele katika hafla hiyo. Amesisitiza kuwa wao tatizo lao safari hii lilikuwa ni fedha na ndiyo lililowaangusha. Hivyo kama watapata fedha zitakazowawezesha kuendesha mambo mbalimbali katika klabu hiyo hawatakuwa na hofu, na zaidi itakuwa ni kufanya vizuri ikiwepo kuchukua ubingwa. Aidha, Zahera amesifia akisema kwamba pamoja na kuwa ametembea nchi mbalimbali barani Afrika ikiwemo Ulaya, hajawahi kuona timu yenye mashabiki wenye moyo na upendo mkubwa kama ilivyo klabu ya Yanga. Ameyasema hayo na Global TV imemnasa.
Yanga, mimi natembea Afrika karibu manchi yote. Natembea Afrika na national team yetu, machi ya kirafiki, machi ya AFCON, machi ya World Cup. Natembea manchi nyingi. Hakuna hata nchi hii moja ya Afrika yenye ina washabiki kama hawa wa Yanga.
Tunamalizia SPOTI HINTS kwa kupaa hadi nchini Algeria ambako tuna mchezaji mmoja wa Kitanzania Thomas Ulimwengu ambaye anakipiga katika klabu ya JS Saoura. Ligi ya nchi hiyo imesimamishwa kwa wiki na nusu kutokana na vuguvugu la kisiasa ambalo limekuwa likiendelea nchini Algeria, ambalo mwanzo lilianza na vurugu, lakini baadaye rais wa nchi hiyo, rais wa kipindi kirefu Abdelaziz Bouteflika kuamua kutangaza kujiuzuru. Bouteflika ameiongoza Algeria tokea Aprili 27 mwaka 1999 hadi alipoamua kujiuzuru tarehe 2 April 2019. Kujiuzuru huko kumefanya kuwepo na maandamano mbalimbali ya amani katika maeneo tofauti tofauti nchini Algeria, hali ambayo imesababisha ligi hiyo isimame, na Ulimwengu ameiambia SPOTI HINTS kuwa amelazimika kuwa na mapumziko ili kusubiri ligi itakaporejea ili aendelee kupambana akiwa na kikosi chake cha JS Saoura. Huu ndio mwisho wa SPOTI HINTS. Ni mimi mtangazaji wako Saleh Jembe nikikwambia endelea kufuatilia Global TV Online na usisahau kusubscribe ikiwepo kubonyeza kile kikengele. Dot.